Wasalimie.
Wewe wa Kasarani oye! Kasarani oye! Leo tumekuja hapa kusindikisha rais katika shughuli ya mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa maendeleo ya Nairobi na maendeleo ya Kasarani. Mnaunga mkono rais? Mna support rais? Aendelee na mambo ya maendeleo, ajenge shule zetu, atuongezee maji, atujengee masoko, wanabiashara wetu wapate mahali pazuri. Rais anataka Kenya yote kusiwe na nafasi ya watu ama sehemu yoyote kubaki nyuma, si namna hiyo? Jambo la pili ni kwamba rais anakazana serikali kuhakikisha ya kwamba kuna nafasi ya kutosha ya vijana yetu kupata ajira. Hii program ya affordable housing, ujenzi wa masoko, Nairobi River Regeneration, hizi ni kazi ambazo vijana wetu watajisaidia nazo ili kusiwe na watu ambao ni wengi ambao hawana kazi katika sehemu yetu ya Nairobi na katika Kenya yetu nzima. Kwa hivyo sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba mahali popote pale ambapo kazi inapatikana, iwe ni mahali pa kusaidia mwananchi. We are trusting that we will create short-term jobs, mid-term jobs, long-term jobs, wherever we can find a job for the young people of Kenya, including digital jobs, to make sure that everyone has a chance. Mwisho kabisa, mumesikia rais amesema hataki sehemu yoyote ibaki nyuma, hataki jamii yoyote ibaki nyuma. Tunataka nchi yetu iwe moja, na hii Kenya inatutoshea sisi zote. This country is enough for all of us. We need to unite and have one country, one Kenya, without any discrimination on basis of religion, on basis of ethnicity, until we make sure that we are all united. Kasarani oye!
Oye!
Asanteni sana.
Aya, wacha nimpatie Mheshimiwa Sakaja, gavana wetu wa jimbo la Nairobi.